Kwenye barabara ya kutoka Eldoret kuelekea Eldama Ravine. Hebu sasa mtazamaji, tuungane na mwanahabari mwenza ambaye yuko maeneo hayo, Joan Leting, na tufahamishe mengi zaidi. Joan, karibu sana kwenye taarifa za Leo Mashinani. Hebu tufahamishe kwa kina, pengine ni yapi yalitokea kwenye ajali hiyo?
Asanti sana Nick. Hali ni ya huzuni katika eneo hili la Eldama Ravine. Kama unavyoona kwenye picha zilizo kwenye televisheni yako, hili ndilo gari ambalo lilikuwa linatoka eneo la Poror likienda eneo la Eldama Ravine. Gari hili ni la usajili KBT 820T na tunaelezwa kuwa watu watano walikuwa kwenye gari hili na wote wameaga dunia. Tuliweza kuzuru hospitali ile ya Eldama Ravine Sub County Hospital na tumezungumza na yule nursing in charge, ametueleza kwamba watu wawili walifikishwa kwenye hospitali hiyo hapo jana usiku wakiwa walifariki walipofika hospitalini, lakini wengine watatu walifariki pale kwenye barabara ya Poror kuelekea eneo hili la Eldama Ravine. Tumeweza kuzungumza pia na mzazi wa mmoja wa wale waliofariki na anatueleza kwamba ataweza kutupa habari zaidi atakapopata habari kutoka kwa polisi, na hivi sasa yuko katika afisi moja hapa nyuma ya polisi stesheni ya polisi ya Eldama Ravine. Lakini hivi sasa tunachojua ni kwamba watu watano walifariki hapo jana. Tunaeleza kuwa walikuwa wanatoka eneo la Tidies hapa Eldama Ravine wakielekea eneo la Poror. Walipofika barabarani walikubaliana kwamba wangerejea hapa Eldama Ravine, lakini walipogeuka waligonga culvert na wakafariki watatu. Lakini wale wakapatikana kwamba wamefariki. Hata hivyo, ambaye tumeweza kuzungumza alikuwa kwenye gari hakukuwa.
Samahani mtazamaji kwa sauti ya Joan Leting pale imeleta utata kidogo, ila atakuwa nirekebisha.